Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, kwa mara nyingine, kwa muda mwingine tena, hii leo tena tukiwa tuko katika wilaya ya Bagamoyo, na swali letu la leo litaenda kujikita kwenye swali lisemalo, malaika wa kaburini wanaitwa nani na nani? Jibu lake ni Munkar na Nakir. Mimi na wewe tayari tushatambua. Je, wenzetu wanalijua? Tuungane. Shekhe bana, hapo hapo. Asalamu alaykum. Ngoja bana, nipande kabisa kwenye pikipiki hiyo bana. Bana ni sinikae kabisa juu. Allahu akbar, tuko barabarani. Asalamu alaykum. Vipi alisogee pale shekhe? Na huyu ndio hapo hapo. Atakuwa wa kwanza kabisa. Asante. Uko vizuri, uko vizuri, uko vizuri. Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Abdalla hapo.
Abdallah. Wewe ni mwenyeji hapa hapa Bagamoyo?
Naam, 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 naam.
Unajishughulisha na nini?
Na boda boda.
Boda boda. Kishki TV moja ya kipindi chake ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali linalohusiana na dini ya Kiislamu, ukipata unapewa zawadi bwana, lakini ukikosa upigwe wala unyang'anywe boda boda. Sawa.
Sawa.
Swali letu linasema hivi: mtu anapokufa hupelekwa kaburini, wewe unajua malaika wa kaburini, malaika wanaitwa nani na nani?
Wakaburini. Shindwa mkubwa.
Shekhe bana, ngoja nizunguke huku labda, ngoja bana, wewe unaogopa?
Hapana.
Malaika wa kaburini wale ambao kiingia kule wapo nani na nani?
Mkubwa na nimeshindwa hiyo mkubwa.
Hilo zito sana
Na hilo sio zito sana, la kiasi tu. Yaani hilo ndio liko jepesi sana hilo.
hilo, ila ulijui.
Hilo silijui.
Sasa nakupa swali la upendeleo.
Sawa.
Some dua ya kulala.
Shehe, nishapotea huko.
Ushapotea? Basi kama ushapotea elekea msikitini, watakutangaza. Bana, ngoja nimuulize shekhe. Salamu alaykum. Weka basi neti hiyo chini. Vipi? Salamu alaykum.
Salamu alaikum.
Wa salam, vipi hali?
Nzuri.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kurwa Muhammad.
Kulwa Muhammad. Wewe mwenyeji hapa hapa Bagamoyo?
Mwenyeji hapa Bagamoyo.
Sasa leo Kishki TV kwa mara nyingine tena, maana ishawahi kuja hapa Bagamoyo. Kwa mara nyingine tena tumekuja tena. Hii tunaonesha namna gani tuna mapenzi ya dhati na watu wa Bagamoyo. Sawa sawa. Swali letu linauliza, binadamu au mja anapofariki akaingizwa kaburini, ni malaika gani ambao wanapatikana kaburini?
Kwa kweli shehe wangu hilo swala limekuwa gumu kwa sababu sijaweza kutambua na sijasoma kufikia kutambua vitu kama hivyo vya Kiislamu.
Ila wewe Muislamu, vitu gani unatambua?
Ila mimi Muislamu. Yaani kama hivyo tunajua kama hivyo binadamu utakapomtii Mwenyezi Mungu na kumfanyia swahabu utakwenda peponi.
Utaenda peponi. Motoni?
Motoni ambapo utafanya mambo ya ukafiri kumfuata Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ni mtu alioumbwa motoni, basi na wewe utakwenda naye motoni.
Basi mimi nakupa upendeleo. Ukijibu ili mimi nitakupa zawadi. Ibilisi kaumbwa kutokamana na nini?
Ibilisi kaumbwa kutokana na Ufirauni
Firauni. Una uhakika bwana?
na uhakika.
Kwa hiyo Firauni mdogo wake Ibilisi.
Firauni mdogo wake Ibilisi.
Haya bwana, sasa Sheikh Kishki unamfahamu?
Hapana, simfahamu.
Umfahamu? Haya, msalimie hapo, mwambie asalamu alaykum.
Salamu alaikum.
Mwambie bana nakusalimia.
Bwana nakusalimia.
Haya, mwambie nitakuja kukutembelea.
Bwana nitakuja kukutembelea.
Sasa jibu lake, malaika wa kaburini wanaitwa Munkar na Nakir. Msema.
Munkar na Nakir.
Umewafahamu?
Naweza nikawafahamu kwa majina hapo sasa hivi ulivyoniambia.
Basi sawa, jitahidi bana kwenda chuo. Si unajua muhimu.
Asante.
Haya, asante. Mpenzi mtazamaji, bado tukiwa tupo Bagamoyo, sasa nakupelekea katika kijiwe kizuri kabisa hapa. Hapa zawadi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Taala barakatuh.
Vipi Sheikh?
Safi, kwema.
Kwema.
Mzee wangu naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Asmani Marunda.
Wewe mkazi wa hapa hapa?
Mkazi wa Baba Kaole, Bagamoyo.
Sasa Sheikh wangu, Kishki TV kwa mara nyingine tena tumewatembelea Bagamoyo na kipindi hewani ni Street Dawa, yani maswali mtaani.
Sawa sawa.
Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, lakini pia ukikosa huchapi wala huadhibiwi.
Inshallah. Inshallah.
Swali letu linauliza, mtu anapokufa na kupelekwa kaburini, malaika gani waliopo kaburini?
Malaika waliopo kaburini Munkari na Nakiri.
Takbir. Takbir. Shekhe kapata.
Inshallah.
Ulikuwa unajua au umesikia sehemu?
Hamna. Hao ni malaika ambao Mwenyezi Mungu amewaandaa kwa sababu mwanadamu anapokufa basi inshallah kwa kuhojiwa maswali kwa lile ambalo alifanya duniani ndio amewaandalia Mwenyezi Mungu malaika huwa ndio kaburini kuuliza maswali wanadamu wanapofariki.
Shekhe ametujibia swali hilo, na kama ilivyo ada, kama kawaida, Kishki TV na zawadi yako bana hii hapa. Mulika kwanza one bahasha imeandikwaje, ifungue hii nazi hii ya mchuzi.
Ya mchuzi.
Basi hii hela kabisa hii hapo. Fungua Shekhe ndani usije ukasema bana nilipewa bahasha kavu.
Alafu sikuona chochote.
Mashaka njooni bana muone. Njoo sogea sogeeni bana. Sema mwenyewe, mimi sitakusema Sheikh, sema mwenyewe.
Na zawadi ya shilingi 5,000.
Zawadi ya shilingi 5,000. Ya nani hiyo?
Hii ni zawadi kwa sababu ya kujibu maswali.
Takbir.
Allahumma sasa.
Una lipi la kumwambia mtazamaji ambaye anakufuatilia hivi sasa na kuangalia popote duniani alipo kuhusu umuhimu wa kutambua mambo ya dini?
Cha kumwambia mtazamaji ni kwamba ni kutakiwa katika kuelewa kama wewe ni dini ni Muislamu, basi cha muhimu zaidi ni kufuatilia dini yako kwamba inataka nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mja wake afanyeje ili kile ambacho alichokuwa makusudio ya kuumbwa kuja hapa ulimwenguni, na wala sikukaa tu kutokuacha kufuatilia dini. Ni vizuri sana kuijua dini na kuisoma ili upate mwongozo uliokuwa kamili, hata kile kinachokifanya ibada yako usifanye katika hali ya mashaka mashaka.
Na mpenzi mtazamaji, nadhani kama hapo Sheikh alivyoambia, na tayari ameshanyakua zawadi yake, na kama unavyoona hii kazi yake, unajua nini Sheikh, hii si naenda nyumbani kwa ajili ya kunogesha mchuzi.
Hapa tena mambo ya mchele jioni hapa, basi inshallah kwa zawadi.
Mambo mujarabu kabisa. Basi asante, tutakutana tena inshallah.
Basi inshallah.
Haya mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea tukiwa tupo Bagamoyo na mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa. Kishki TV, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Ngazi Nyevu.
Ramadhani Ngazi.
Nyevu.
Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukijibu unapata zawadi bwana. Ukikosa uchapo wala uadhibu. Uko tayari Sheikh?
Ndio uko tayari.
Swali letu linasema hivi: mtu anapokufa akaingizwa kaburini, ni malaika gani waliopo kaburini?
Ni malaika gani wanaokuwepo kaburini? Nadhani nasikia kuna malaika wawili.
Unasikia?
Kwa mujibu wa mashehe. Malaika wawili, sijui Munkar na Nakiru nadhani kitu kama hicho.
Kwa hiyo una uhakika?
Mashehe ndo wanatuambia, hakika atakuwa upo kwa sababu kikisemwa viko vitabuni na maana ni kweli.
Ngoja hebu nimsikie. Mzee wangu shikamo.
Naam, marhaba. Hujambo?
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mzee wangu Shekhe katujibu hapo, anasema kwamba majibu la swali letu ni Munkar na Nakiri. Kapatia kweli?
Kapatia.
Takbir.
Allahumma salli.
Takbir Shekhe.
Allah akbar.
Sasa Kishki TV kama tulivyokuambia mwanzo, ukipatia unapata nini Shekhe?
Zawadi.
Zawadi. Wewe wala unyang'anywi cherehani.
Sea upigwi wala
Unaambiwa tu.
Inshallah.
Sasa bana kuna zawadi. Jiandae basi kuipokea kwanza. Simama, simama tuone kama kweli serious unapokea zawadi. Kitu kubwa bana. Waoneshe watazamaji zawadi. Fanya hivi waone kweli imeandikwaje. Geuza hivi, geuza.
Imeandikwaje? Soma wewe unaona huko.
Isome.
Imeandikwa Nurdin Kishki. Au kwa Kiarabu hapa?
Hapa kwa Kiswahili tu ya.
Imeandikwa Nur, hapa imeandikwa Kishki
Kishki. Kishki Alafu hapa chini malizia sasa.
TV. Nuru ya dini yako.
Kishki TV, nuru ya dini yako. Fungua ndani. Usije ukasema baadaye bwana wale walikuja wakaniwekea kitambaa cha kushonea nguo baada ya kuweka
Kitambaa ndo kazi yangu shehe wangu.
Uoneshe huko.
Bwana, nimepata zawadi, nimejibu swali na nimepata zawadi 5,000. Inshallah.
Ni furaha sio furaha?
Sana tena. Sababu umepiga toka asubuhi hapa nimekaa tumepata jero. Sasa nimepata 5,000 shehe wangu kwa kujibu swali.
Umeona umuhimu wa kujua dini?
Nimejaribu. Kweli muhimu upo, inabidi tusome bwana.
Hebu ambie vijana wafanye nini?
Tusome shehe wangu, tusome. Tusome dini ya Allah. Tifki nini Kishki TV mezawadia ya nani? Mkono kwa kujibu swali.
Hapo ukichukua nazi yako na samaki yako na
Shehe wangu mchele sana. Unaona bwana mate anamtoka shehe wangu.
burudani.
Mpiga swali na yeye. Piga swali apate zawadi.
Unasema nini anamtoka?
Mate udendo unamtoka.
Basi namtafutia swali. Usishangae kujiuliza kwa nini Bagamoyo kila mtu akishinda anakwambia anaenda kumaliza jambo la kuchukua nazi na mchele. Hicho ndio chakula cha huku, ubwabwa kwa samaki. Shekhe, hemu nifaidishe mimi na mtazamaji. Kwa nini watu huku, maana kote hata tulipopita mara kwanza tulivyokuja, mtu akishinda anakwambia hapa kitoweo changu, mchele wangu, mambo mujarab kabisa. Kwa nini chakula cha huku watu wanapenda
Pilau, mchele. Nadhani ni utamaduni wa huku pwani. Si unajua huku pwani watu washazoea vitu laini laini shehe wangu.
huku ni ubwabwa.
Huku mchele shehe wangu, sababu Unguja iko hapo shehe wangu, na huku mazingira ni yale yale tu.
Kwa hiyo ni kuufinya tu. Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Sheikh wangu amesema huku ni mwendo wa vitu laini laini, mambo ya mchele, sio mchele ni mchele, sio
Kuna majina mengi, kuna mtele, Kimabasta, mtele.
hebu ngoja tupate faida. Ngoja nikae hapa kidogo, tupe faida majina ya mchele. Mimi ni mtazamaji, mimi nimesikia mtele
Ni lahaja tu zile za kimbwembwembwembwe basi, ukiita ntele uita sababu wenzetu wa Mombasa wanaita ntele.
kutokana na utamu wake ni
Wanakata kidogo. Huko pwani huku ni Tanzania huko ni mchele, mpunga, unaona vitu kama hivyo vinaitwa, lakini mbwembwe tu zote hizo.
mbwembwe, lakini mwisho wa siku asante sana.
Ni chakula kile kile, ni wali basi nakula.
Basi inshallah wewe endelea kupiga kitabu bana, endelea kupiga kazi, usije ukaenda ukalala bana.
Na shughuli yangu.
Mpenzi mtazamaji, na hii ndo raha ya kukutana na Kishki TV na kuitazama Kishki TV, na ndo maana tunakwambia ni nuru ya dini yako. Kwa namna hii tusiache kusoma. Bado tupo Bagamoyo, mtaa kwa mtaa, tutambue tunachokijua mimi na wewe. Je, na wenyewe wanakifahamu? Twende sehemu nyingine. Ahmed, wewe unaitwa nani?
Naitwa Masanja. Sheikh. Naitwa Masanja.
Masanja. Wewe ni mwenyeji hapa hapa?
Hapana, sio mwenyeji. Mimi ni mgeni.
Shekhe, unaitwa nani?
Amani.
Amani. Shekhe Ezeki.
Zeki.
Haya. Sasa wewe Muislamu?
Mimi Muislamu.
Swala vizuri. Mtu anapokufa, anapoingizwa kaburini,
Ndio. Ndio.
hukutana na malaika gani au ni malaika gani waliopo kaburini?
Ja, nifikirie kidogo.
Aya, fikiria, fikiria, fikiria. Fikiria. Bana, ngoja nini nikuwekee maji sababu nafikiria. Kuna maji, kuna maji utakumbuka. Kuna maji, kuna maji. Tayari ushakumbuka? Mpenzi mtazamaji, kama tulivyosikia bado anakunwa maji. Jibu analijua ila anakunwa maji.
Ngoja nakumbuka, ngoja nakumbuka. Nitakujibu.
Unasema?
Nitakujibu.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia anasema ngoja nimuongeze maji. Kuna tena maji. Majibu labda usidhani kwamba ana kiu sana, hapana.
Nimesahau.
Anali update jibu. Unasema?
Nimesahau shehe, nimesahau.
Ngoja nikuongezee maji bana.
Ah, shehe.
Kuna maji tena. Kuna maji bana.
Shehe, nimesahau kweli.
Ulita
Nimesahau.
unasema?
Nimesahau.
Ila unalijua.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, kama baada ya kunywa glasi ngapi?
Tatu.
Kumbe akili imeupdate na kusema kwamba jibu umefanyaje?
Nimesahau.
Jibu amelisahau. Basi kuna maji mara ya mwisho. Maji ni afya Sheikh. Kuna maji. Hiyo ni zawadi ambayo nakupa. Kuna maji, kuna maji. Kama kijana na vijana wengi wapo nyumbani wanakutazama na umeona jambo muhimu kama hili limekushinda na ni mambo ya dini, unawaambiaje vijana ambao wamekaa wanatambua mambo mengi ya kipuuzi hali ya kuwa mambo muhimu katika dini wameacha, unawaambia nini?
Naambia wasome kuhusu dini, wajue kwamba waijue dini ya Mwenyezi Mungu. Ya hivyo tu.
Nadhani vijana wenzetu mmesikia alichokisema ndugu yetu baada ya kupiga glasi kadhaa za maji, na mimi kumuunga mkono asije akaona labda na mimi namuunga mkono kwa kunywa maji bana, mimi mwenyewe nakunywa bana. Unashuhudia haya hapa hapa. Bismillah. Maji matamu kweli kweli, kumbe haya yanachaji haya maji.
Ya ni kweli.
Haya mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, tunaelekea sehemu nyingine. Bado tuko Bagamoyo na tunawapenda watu wa Bagamoyo na still tuko nao. Twende tukawasikie wengine. Mpenzi mtazamaji, niko kwenye baskeli kama unavyojionea taratibu kabisa na shekh wangu. Haya mujara. Inatosha, inatosha hapo hapo sasa. Allahu Akbar. Sheikh Ahmadi. Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi, ukikosa hupigi wala uadhibiwi. Sawa bana? Twende pale, twende pale tukakae kabisa. Shuka tu kwenye baskeli, leta nikukokotea. Leta, acha, acha. Acha. Twende. Mbona unacheka bwana?
Ah, unifurahisha.
Njoo huko. Haya, sasa swali letu linauliza hivi. Mtu anapokufa akapelekwa kaburini, ni malaika gani wanaokuwepo kaburini?
Jibrilu.
Jibril ndo anakuwepo kaburini,
Kama hivyo, kama itakuwa sijakosea.
kama hujakosea. Wewe unavyoona umekosea, umepatia.
Nimepatia.
Haya, mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia ndugu yetu hapa anasema anayokuwepo kaburini na makaburi yale pale ni Jibrili. Jibu alilojibu sio sahihi. Ngoja tumsikilize mzee wetu. Mzee, asalamu alaykum. Punguza sauti kwanza. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Safi kwema.
Kwema, naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mzee wangu anaitwa nani.
Mimi naitwa Mchele Kumwaga.
Sasa mzee wangu, mbona unasikiza mziki? Si bora ungeweka Qurani tu.
Korani tunaweka lakini kuna muda.
Huu muda jua kali ndo. Basi zima kidogo, zima. Zima ile. Imegoma. Sasa mzee wangu, mtaani ni Street Dawa, kipindi cha maswali na majibu kutokea Kishki TV. Unaulizwa, ukipata unapata zawadi, ukikosa upigwi wala unyang'anywe redio, usije ukajua nitakunyang'anya. Sawa mzee wangu?
Sawa.
Mtu anapokufa na akaelekea pale pale wapi?
Makaburini.
Akapelekwa wapi?
Makaburini.
Akapelekwa makaburini. Je, ni malaika gani wanaokuwepo kaburini?
Malaika. Kwa malaika sijajua malaika gani lakini najua malaika wapo.
Malaika unajua hapo, ila kaburini hujui wako kina nani. Sasa tutafanyaje ili kujua kusoma au
Wanaziko ni watu. Kujua kusoma vile vile.
kujua kusoma? Sasa wewe uone kama ni mtihani huu jambo la dini afu mtu hujui?
Lazima ngoja kuna mambo mengine ndo kama hivyo. Lazima.
Mpenzi mtazamaji, kama shekhe, njoo njoo. Njoo njoo kwanza nikwambie jibu. Njoo nakusaidia. Mtume mwenyewe alichunga. Twende twende, shika shika yako pamoja. Njoo sasa mzee wangu, tunafukuza wote. Umesema ngoja nikwambie jibu, nakwambia jibu. Unachunga mbuzi? Kazi ya mitume, mitume alichunga mbuzi pia, wewe unalijua hilo?
Nalijua hilo.
Sawa. Jibu letu kwamba malaika wanaopatikana kaburini ni Munkar na Nakir. Sawa.
Sasa.
Sasa unawaambia nini watazamaji wanaokutazama? Unatazamwa live hapo.
Yaani hapo na cha umuhimu hapo kuomba na kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie na uzima, atuondoshe na adhabu za dunia.
Mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, namaliza kipindi hichi nikiwa na mzee wangu tunachunga mbuzi. Kama unavyoona, na usinione nimeshika fimbo, nilikuwa sichapi mtu, isipokuwa tunachunga mbuzi. Kazi ya mitume. Kwa hiyo ndugu yangu popote ulipo duniani, usisahau kusubscribe. Tukutane tena kwa mara nyingine tena katika kipindi chako pendwa cha Street Dawa, na kwa mapenzi ya dhati kabisa inshallah tutakuja tena Bagamoyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, watu wa Bagamoyo na duniani kote. Lakini usisahau kwamba wali huku Bagamoyo waitwa ntele.
Kishki TV, nuru ya dini yako.